Mi nikashangaa mbona huyu demu alisema ati Johncena yuko good in bed. Like, no, I want confirm.
Hey, ile loyalty test ya maadhi. Ukakuja kunijaribu. Kuku.
Lama akaenda akatubaia hiyo kitu ya kupima.
Nilipika kuku.
Johncena niliuliza
Niliwabaia.
Ukanunua HIV AIDS
Mimi
tunatumia CD ama tunatumia hiyo
kits. HIV kits.
HIV kits. It's about to go down.
Simunipige makofi nimesema.
See up. It's about to go up.
Down, down, down.
It's about to go.
Sawa.
Mambo vipi, mambo vipi?
Anza.
Kwa unataka tupige nduru jamani?
Acha ninyewe. Omba tuombe ndio tuanze hiyo show. Tuombe. Tuombe.
Tuombe.
Omba.
Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tumekuja mbele zako, tumepiga ni asante maana umetulinda mpaka wakati huu wa leo. Si eti sisi ni wazuri sana, sisi ni wenye dhambi sana, ila Mwenyezi Mungu ni wa maajabu sana. Ndio maana tunakuja kila wakati kwa upande wako ili uzidi kutusamehe dhambi zetu, ututakaze tuzidi kung'aa. Mungu, ona tunavyoanza hii show yetu, Mwenyezi Mungu tutangulie ili angalau kila kitu ambacho tutachokisema kiwe cha kweli na cha kitu ambacho kitakuwa cha manufaa kwa kila mtu. Hayo machache nimeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Tupige Mungu makofi.
Kumbe unajua kuomba.
Fanya hivi watu wa subscribe. Simu mnisaidie kuongea bana.
Share, like and comment.
Subscribe, like and comment.
Mko na wivu, mko na wivu.
Yeah.
You have wivu.
Mko na wivu.
Wapi ulisikia wewe?
Juu mmemaliza nini yenu hapa, juisi yenu mango.
Oh, this is mine. Pineapple.
Pineapple.
Oh, ndio maana sijapenda kunywa mimi. Sasa fanya hivi. Watu wangu mazee, The Silver Family.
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 Naitwa Johncena Silver.
Naitwa Mercy Junne.
Lamonike kama kawaida.
Kama K. Sasa iko hivi. Leo tunataka kufanya kitu inaitwa tuambie.
How we met.
Yes.
Yes.
Yeah?
Yes.
Yes, sasa tulikutana vipi? Yes, najua kwa ukweli kabisa sio kila mtu anafurahia sana. Najua hiyo nao najua. Mtu ana watch lakini anaumwa.
Kwa nini?
Ah, mi najua.
Anyway, let's talk about how we met.
Sasa hiyo ingine tuachie Mungu.
Achia God.
Tuachie Mungu afanye mambo yake. Tulikutana vipi?
How we met.
Nani anaanza?
By the way, me I have a story. I have a story.
You have a story.
Tulianza, huh?
Even though kwanza sana sana nafanya nyinyi wawili mzungumze sana because it's how you met, sio mimi.
Lakini vile tulikutana
First person, like sia kama mimi, first person nilijua ni huyu.
Mtumbadi.
sasa tunataka tuanzie wewe, maana ni wewe.
Sasa tuanzie story, yes.
Ni wewe.
This funny.
Tuambie sasa hiyo funny.
Yes, it is funny lakini lazima useme.
First person nilikutana na yeye, it is this guy Lamonike.
Yeah.
Lamonike ndiye alikuwa akuwe boyfriend wake.
No!
Hapana, hapana. Si boyfriend.
Hatukatiana, I thank God.
Hatukatiana. Hatukatiana by the way.
Hatukatiana. Yeah.
Yes.
Mimi nilimuona akifanyiwa loyalty test na Levin.
Akifanywa na yes.
Yeah. Dem fulani hapo, your girlfriend.
Ann.
And nakumbuka. So like I was interested na hizi vitu za online. Yeah, pia mimi nilikuwa nataka at least pia mimi ni guru.
Ulikuwa unataka kuanza kufanya loyalty pia.
Yeah, I wanted that.
Ujue
Lakini sio time nilikuwa nimeanza pia kufanya loyalty test.
Uko umeanza kufanya ile ati to nini to expose your ex. Something like that.
Oh, nilikuwa nimefanya zingine nikafanya pia ya kuexpose ex by the way.
Yeah.
Sasa hebu tuambie vile tulikutana mwanzo.
So hadi kuna hapa text, I think I can show you.
tuoneshe.
By the way, on texting Instagram.
Uko na text.
It is very funny.
Alinitexting Instagram.
Hiyo text Instagram.
Yeah, alinitext Instagram.
Yeah, it was in Instagram.
Oh, I'm Nanio.
Nianza kusema ni jina langu? Ah, sasa naenda wapi shwari?
I guess siko sure, sikumbuki vizuri.
Ingia hapo tuone. Instagram anaitwa Mercy Junne.
Hapa.
Masi.
Mercy June.
Mercy Junne. Wakufollow. Siwaambie watu wako wakufollow.
Yeah, mnifollow IG by the way. Hadi mnifollow TikTok. Don't check text God, I don't think.
Si ni mimi huyo hapa, sione kama umain text.
Yeah. Tuanze kwanza na Lama, I don't think.
Hamjai textiana.
Yeah.
Wewe ndio ulimtumia. Johncena ndio alikutumia vitu fulani.
Ne. Tumia wa vitu.
Alikutumia kifua.
And this Lamonike.
Anajoma, anajoma. Waambie anajoma.
By the way, ulinitext by the way.
Sisi hatuja.
This is Lamonike.
By the way. Ayo ulinitext, kumbe ulikuwa umenitext vitu vingi.
Kumbe mlichati sana.
Vitu vingine alikuwa kuna vitu vile fulani alikuwa ananiuliza.
Ana force issues.
Hapana, hakuwa force.
See, I'm the one who texted nikamwambia hello, I'm June, nimependa show yako.
Aliambia hello.
Mercy Junne.
Yeah, Hello Mercy Junne, nimependa show yako sana ya Ex Confess. Can I join you please?
Yes.
I wanted that.
Hello, you need to confess or
Text me WhatsApp.
Nikamuuliza by the way, kwa nini unajua nilimuuliza hivyo?
ndio hii.
So for me I thought labda anahitaji akuje kwenye show aseme vile aconfess kwa ex wake, unaelewa?
Kuconfess. Ex, yeah.
So that's why even by the way I even sent you my number, si ndio?
Ukampea namba ya simu.
Text me WhatsApp because me I thought labda anataka confess, unaelewa?
Yeah. Haya.
Namba chats ndio hizi.
Basi maybe ni fake by the way.
By the way,
Acha
Hadi kuna
ilikuwa
niwaoneshe mimi.
madates.
lini by the way?
Ndio hii.
Hey, like 2021.
2021.
Acha niwaoneshe, eh? Msione kama tunawadanganya. Unajua sisi tunafanyanga vitu legit. Legit
2021 by the way.
Yeah, 2021.
business. Hello, I'm Mercy Junne. Acha tuone ilikuwa when? Lamonike TV.
Hiyo ni 2021 even not 2020.
2021.
Ilikuwa September 2021, date 21.
Yes.
Hapo.
Okay, hello, I'm Mercy Junne. Nimependa show yako sana. So unaona September nimependa show yako sana. Lamonike akampea namba ya simu ndio hizi. Acha tusome.
Anyway, to cut the long story short.
Acha tusome kutoka huko.
Yeah.
Hakuna kucut long story short.
Because tuna mambo mengi.
Tuna flow hapo.
Sasa unaona, so mimi nilipokujua sasa ndio hivyo tukaanza ukanitext by then nikakupatia namba yangu, si ndio?
Yeah, nikakutext WhatsApp.
Kwanza ukanitumia links zako za music, nikaziangalia, nikasubscribe.
Ukasubscribe. By the way, you're a good guy.
Nikamwambia I even told you by the way.
Sasa acha niwasomee hapa msidanganye.
For sure, I said nini?
Juu nimeziona ndio hizi.
Mm.
Oh, ukampea namba, Lamonike akampea namba, ukasema okay, I have texted you on WhatsApp.
Mm. Mm.
Lamo akakuuliza and where are you from if I may ask.
Akasema sasa place alikuwa anaishi hiyo time.
Okay, I will check your, ukamwambia I will check your message. June akasema anaishi Nairobi.
Lamo akaniambia. Mm.
I live in Nairobi. Na unataka kuconfess kwa mpenzi wako au
Because that was the thing I really thought.
you needed?
You did.
Napenda, ningependa tu kufanya kazi na wewe.
Mm.
Lamo akamjibu hata mimi kwa sasa niko Nairobi. Ila kwa muda
Kwa muda na sehemu gani specific?
na sehemu gani specific? Ulikuwa unamuuliza anaishi wapi specific?
Yeah.
I'm a musician too, by the way.
That's Lamonike.
I love my ex but eh?
By the way, aliniambia aje.
Nisema hivyo?
Akasema I love my ex but I can't confess. We, hiyo ni kuchoma. Cause pia I hate him.
Yeah.
Na stay Mathare hapa Huruma. Ulikuwa una stay Mathare Huruma.
Si karibu nini?
Alikuwa na job,
Drive in.
Alikuwa anaishi drive in.
alikuwa job hapa. Alikuwa anafanya job hapa drive in.
I'm working at Siata City, Kiambu Road.
Aliniambia alikuwa
Anaishi, alikuwa anafanya job hii mall inaitwaje? Siata City.
Siata City ya.
Siata City Mall. Ukienda huko ukionyesha hii sura, utaoneshwa huyu ofisi yake. Nilikuwa naenda nacheza na makompyuta hivi. Ta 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 ta. Hiyo kazi nilimtoa.
Ina computer. Anyway, by the way, at least they have seen how
Mm.
I say Kiambu Road,
we met, si ndio?
Mm.
eh.
Sasa kutoka hapo ikakuwa hivi.
Confess.
Ukakuja ukanitext WhatsApp, sikusave namba yako mimi.
Yeah.
Lamo akakwambia tusikie venye una confess tu tusikie venye anasema.
Oh, nilikuwa Mathare North last week.
Oh, nilikuwa oh no, Z.
Mkifanya interview, remember? Kuna mtu mlifanyia interview pale Mathare, area 4.
Ndio huyu oh Z, ah.
Oh, yeah.
Oh Z no. Oh no, hiyo Z. Wewe una stay wapi? Na stay hapa Greenspan Mall. Phase Doni Phase 8.
Doni phase 8.
Oh, I know mimi nilikuwa nakaa fedha. Yes.
Nilikaa Mathare.
Sema tu umepata nafasi ya kusoma zingine.
Agree.
Achia hapo bana.
Oh, mimi Nairobi.
Nitakupea usome umalize.
Oh, mimi Nairobi huku one man sasa.
Utasoma zingine baadaye.
Oh, nakuanga Mombasa. Lamonike nakuanga Mombasa. Oh, that's good. Oh, can we work together? Oh, I can work together. Lamo kama oh, uko kazi. Yeah, by the way, yeah, I've subscribed to your YouTube channel.
Lamo is friendly by the way.
Link, share the link.
I was
Yeah, but ulikuwa
Oh,
friendly. Of course.
friendly sana.
oh.
Because pia ulinitext vizuri, unaona?
Yes.
Mm.
Sasa kwenda chini sasa mkaanza kutumania malinki za kusubscribe. Sasa
Yeah, story ni mob.
Anyway, so
story ni mingi sasa tulikutana vipi?
Yeah.
sasa acha nikwambie kuna kitu moja umesahau.
After hiyo.
Mm.
Hebu ongea kwanza alafu nitazungumza hapo katikati ikifika.
Na mimi ulinikujia.
Kuna kitu
Sasa yeah, vile ni text Lamo WhatsApp, then ulirespond?
Yani responding by the way, tukaongea, siku save namba yako by the way, to be sincere, siku save namba yako mimi.
But ukusave number. Yeah. So nikakaa mtandao nikaanza, nilikuwa napenda kuwatch loyalty sana. Niko na Levi nikakufanyia loyalty test pia.
Mimi na nani?
Mm.
Na dem fulani mfupi hivi.
No, walipigia dem. Wakuonyesha dem.
Ya kupigia dem, tulipigia dem, kuna dem alikuwa anafanya mass communication.
Yeah.
Oh, nimemjua alikuwa
Yeah.
Ya kupigia dem sijui akasema sijui you're not good in bed, what what whatever those things.
na nini? Ah, tulipiga tukiwa na mom, si ndio?
No, achana na hiyo.
Tulipiga tukiwa Donholm na Levin.
Ya kwanza sasa, ya kwanza ilikuwa na Levin.
Na Levin. Wewe.
Sorry. Pole.
Eti wewe.
So, tampanguza.
Mhm.
Hiyo ya Levin.
Mhm.
So nikasema let me pia try Johncena Silver. So nikahavu kumpigia simu, nikasema mbaya mbaya, let me do it.
Mm.
Ukanipigia mimi, ukaona mimi si mtu wa kutextiwa.
Yeah,
Ukaona tu upige simu.
Unajua Lamo mostly anaonga nini nini?
Tuende nalo.
IG sana, lakini wewe kuangia active sana IG.
Eh, sana nakuanga very active. Eh.
Mimi nakwanga active tu kwa kucalls tu peke yake.
So nikaona let me call direct because kama unataka kitu unataka, si ndio?
Mm. Mm. So ulikuwa unamtaka, si ndio?
So no, nilikuwa nataka nifanye na loyalty test.
Are you sure?
But to be honest, I wanted that.
Eh. Eh.
Nikamcall pia kunirespondia vibaya, akaniambia na travel Kisii.
Mm. Mm.
Yeah, so niambia travel Kisii but ukirudi tutafanya, ama nitafutie mtu wa kamera ni shoot nikimfanyia loyalty test kwa channel yake.
Akani video call nikiwa
Mm.
You're the one who video called me.
Narok. Akani video call ni mimi?
Yeah.
Nikam video call nikiwa Narok, at least nione sura yake.
So
Nimuone, nilikuwa nataka kuona msichana nataka tufanye kazi. Ni nani huyu?
so ulikuwa unataka kuchunguza.
Oh, so ilikuwa ya intention.
Eh, alikuwa anataka kuchunguza.
So
Eh.
Mimi for real niliku video call nijue huyu ni nani anazungumza, inaweza kuwa ni mtu ambaye ananipima ama ametumwa.
Mm. Mm. Mm.
Ama ni mtu nimefanyia loyalty test ya kucall, sasa anataka kunijaribu. Unaona?
Mm.
Au sio? Ah, nikasema huyu msichana kweli, yeah, tukaongea tukiwa kwa Fei, Masai Mara University.
Mm. Our sister, by the way.
Yeah.
Mm.
Our sister. Nilikuwa Masai Mara University, Narok, ndio tukawa tunaongea na wewe.
Yeah, tukaongea. Sasa hiyo kuongea like sasa akaniambia ako Kisii.
Mm.
After some few days akafanya loyalty test sasa na madhe na wewe.
Na madhe, nikawa single.
Mm.
Eh,
Nikawa single.
akaachwa.
So alipoachwa.
So ile mimi nika make that jokes ya tu nilikwambia aje, I wish nilikuwa ile simu yenye lost.
Mm.
Ehe.
Nili make jokes nikakwambia kwani umeachwa?
Mm.
Ukaniambia eh, umeachwa, uko kwa gari una.
Eh, nimeachwa. Ukasikia poa.
Alijisikia vizuri.
Ehe, after kuachwa.
Sasa ukasema utakuja tufanye loyalty test, unakam hiyo day kwa gari utravel usiku, ulifika huku, ulifika Greenspan usiku.
Eh.
Then we used to chat chat, tukakuwa ma friends.
Nikakwambia nitakuja nikusanitize na boyfriend yako.
Nikamwambia mimi sina boyfriend, but then I was single that time.
Single, singular.
Hiyo muda ulikuwa umekaa single muda gani? Sema ukweli.
Nilikuwa nimekaa kaa. Nilikuwa nimekaa kaa by the way, kama 4 months hivi, 5 months.
Mm.
Alafu
Sasa that time like tulikuwa ma friends, ile tu kuongea ile hi hi hivyo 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 tu. Sasa ndo mkakuja na
hatukuwa na intention tofauti.
Ah, acha nikwambie sasa kuna kitu nimekumbuka. So mkaanza kuongea. Sasa kuna hiyo siku fulani tulikuwa tuje kukusalimia.
sasa nataka kusema sasa that thing sasa.
Sawa. Sasa kabla hujasema sasa. Mimi sasa the thing I remember very very well. Johncena aliniambia kuna dem fulani anaenda kusalimia, anaenda kuona, alienda kumuona.
Eh, tuende kumuona.
Sasa tuende kumuona.
Naenda kumuona, tuende na wewe.
Kiambu, yeah.
Eh, akaniambia Kiambu Road.
Kiambu Road.
Akaniambia hivyo. Sasa aliponiambia, nikamwambia hebu nimuone.
Siata Mall. Hapo Naivas.
Unaelewa? Nikamwambia guy, huyu dem ni dem namjua, unaelewa? Nikamwambia guy, huyu dem ni dem namjua bana. Aliwahi text hadi nikajaribu kutafuta namba yake, place ule text hiki. Sikupata. Kumbe sikuwa nimesave namba yako by the way. I didn't save your number.
Huko umesave ya.
So nikamwangalilia hadi wapi? Instagram. Nikamwambia si unaona tumechat. Kai, kumbe huyu dem unamjua? Akaniambia yeye namjua bana huyu dem. Eh, na sasa tuende tumuone. Unaelewa?
Nikakuonyesha picha.
Mkaka.
Ulionyesha picha.
Eh,
Kwanza ulitafuta picha yake sijui kama ulikosa. Alafu kanionyesha DP. Eh, ulinionyesha DP eh.
nikaonyesha Instagram ama WhatsApp.
Hapana, ulinionyesha Instagram zake, picha zake hazikuwa clear sana.
Clear.
To be
Clear.
Zilikuwa yani kama zile unlock.
sincere. Hazikuwa analog sana. But hazikuwa that clear.
Na hakuwa ameniambia kama ni msanii.
Hazikuwa clear.
Eh, mimi sasa aliniambia.
Wewe sikukwambia story ya usanii. When wewe nilikuwa nataka tufanye loyalty test hivyo
Hakuniambia eti wewe ni msanii, hakuniambia.
Eh.
tu at least pia mimi
Eh.
Ulikuwa nataka tu sanitizing pamoja.
niinuke.
Eh.
Yeah, that's what I wanted.
Eh.
Yeah. So vile mlikam, mmekaa pale stage na wakuja, I was like, yeah?
Mm. Mm.
Kuna wanajuana.
Tukaenda wote pamoja.
Kwanza ilikuwa usiku usiku, si ndio?
Ndio ulikuwa unatoka job.
Ilikuwa usiku sana natoka job.
Eh, ulikuwa unatoka job.
Hapo kwa baba tutatembea pole pole tu, hakuna kupanda gari.
Na nilikuwa nimevaa nini fulani ya white ya.
Tulianza kuongea ongea sana na wewe, si ndio?
Tunaweza kuongea mingi.
Tulikuwa tumekatiana kweli?
Hatuko tumekatiana. Sasa sijui mambo ilienda aje.
Mambo ilienda kangaja.
Tulikuwa tumekatiana kwa sababu vile mlikam, like sasa nikasema sasa but sasa kama mimi na Lamo tungekatiana, like inge make sense aje?
Eh, by the way.
Kwa tunaongea but akili yangu ilikuwa far.
Mm. But me I never thought about anything like, yani akili yangu mimi ilikuwa kuja tukatiane na wewe.
Na
So sikujua kama nyinyi ni mabrothers
Kabisa.
ilikuwa
yao.
Mm.
September ma October
Eh, nani alipiga?
Ilikuwa September.
2021.
Na sasa 2023.
Yeah.
Basi mekaa. Mekaa.
Nikaa naelekea 2 years.
Kijokes jokes. Sasa endelea. Mimi kutoka hapo ni kama sasa
Sasa
Tukaanza tu kuwa mabest, ma serious best friends.
tukasindikizana. Yeah. So tukasindikizana nikawafikisha Allsops, si ndio?
Also tulipanda gari.
Mimi nikarudi kwa nyumba.
Tukapanda gari matatu kanisani.
Tulipanda gari, matatu hapo.
Tukaenda tukapige kona hivi.
Kanisa. Kwanza sikuwa na mimi by the way, hiyo time mimi kusema tu kweli, mimi sikuwa najua Nairobi. For sure.
Hata mko unajua Allsops ni wapi?
Alikuwa mgeni.
Niliwapeleka hadi Allsops.
Nilikuwa mgeni Nairobi, mimi sikuwa najua vizuri. So mimi nilikuwa nafuataka tu upepo upepo.
Alikuwa ananifuata tu nyuma.
Sasa wewe uko unajua vizuri.
Uko unajua Allsops.
Ah, mimi ni Pro Max.
Lakini alikuwa anajua Nairobi, but hakuwa anajua Allsops.
Mimi nilikuwa najua
Allsops, yeah, mimi ndo niliwapeleka hadi Allsops.
Hakuwa anajua Allsops. Huyo ndo alichukua Mercy June ndo alitupeleka Allsops.
Allsops.
Hatukuwa tunajua.
Mkapanda gari.
Unakumbuka?
Allsops. Hapana, mimi nilikuwa najua Allsops.
Hukuwa unajua
Acha nikwambie.
Usiku.
alituvukisha, tulikuja kwa mguu.
Sikiza nikuulize, nilikuwa najua
Niliwavukisha, si ndio?
Alituvukisha from the other side Kiambu Road.
Allsops. Kuna ile ngoma yangu nilifanya ile ya nani? Ile inaitwa aje ya Jegede, tulifanya na kina Jegede.
Oh, nimeijua. Danger.
Danger nani?
Danger hiyo.
Unadhani hapa sio hiyo.
Hapa ndio hiyo. Danger zone ndio hiyo.
Hiyo. Sasa si tulifanya hapo. Ni ile tu yani sikuwa najua kama ni hapa, lakini najua jina Allsops.
Allsops.
Na najua nikipanda kutoka pipe moja kwa moja Allsops. Lakini sawa, tuendelee story.
Sawa.
Sasa mkaenda, then tukaplan sasa kumeet.
Sasa hiyo siku nilisave namba yako by the way.
Next time sasa juu tushaonana.
Yeah, you saved my number.
I save namba yako, nikamwambia, ya, sikuwa nimesave. Nikasave namba yako, si ndio?
Ulisave, yeah.
Tukakuachia ukaenda, si ndio? After kuenda tuliongea nini mimi na wewe?
Mimi nika
Tulikuwa tuliongea kitu kweli, wewe unaweza kumbuka.
sema tu kweli vile mliongea.
Unasema ulikuwa unamjua.
Wait, I didn't mazee nilikuwa namjua man.
Kumbe ni mrembo.
Wala nikwambia tu kweli, acha nikwambie tu kweli vile nilisema.
Kumbe
Kwa zile picha za IG bana alikuwa anakaa funny aje.
Hivyo hivyo ndio Rama aliniambia.
Na ni mrembo walai.
Hizo hizi zinakaa funny.
Zilikuwa funny. So nikasema, ni mrembo man.
Sasa tukaplan kumeet.
Unajua sasa ni ukweli, acha niseme tu ukweli. Nilisema kwa zile picha za IG.
Wewe ukasema nini?
Ni mrembo.
Ndio sina alisema nini? Sema tu kweli vile ulisema.
Ni mrembo.
Ah, ulisema nini?
Wala alikubali tu matokeo.
Siwezi kumbuka. Lakini nilikubali tu, lakini
Yaani alikubali tu. Yaani alisema tu, ni mrembo. Kwanza alisema tu kwanza ukionekana hivi live you're so cute hata kuliko kwenye hizo picha zako zile. Lakini pia nilipoona hiyo picha yako ya hiyo ya DP ilikuwa noma.
Nilikuwa nimeweka picha gani sikumbuki.
halafu sasa umegrow.
Nilikuwa 2020, 2021, yeah, nilikuwa slender.
Ulikuwa mdogo.
Si sana.
Ulikuwa mslimu kidogo.
But sio sana.
Ni mslimu kuliko saa hii na maana nasema that's what I mean.
Oh, kuna changes.
Kuna changes.
Halafu sasa tukakutana aje?
Nimeshona vizuri.
Nikakuja kwako. Si tuliplan?
By the way.
Tukapanga. Tukapanga sasa ukakuja, yes. Unajua
Yeah.
And
wewe ndio unajua maneno.
Pia wewe.
Ehe, ukakuja.
Okay, let me be honest. Hiyo siku tukapanga, tukakuwa ma friends, at least.
My friends.
Watu tukakuwa sasa tumejuana at least, unaona? Yeah.
So ulikuja kudo what?
Tukaanza. Johncena akaniambia ako single, pia mimi niko single, so tukakuja. So mi nikashangaa, mbona huyu demu alisema ati Johncena yuko good in bed? Like, yo, I want confirm.
Hey, yule test ya madhe. Ala, yule demo alisema eti Johnson, yeah, you are not good in bed.
And I think nilimtext nikakwambia, hebu ni demu alisema but then you are not good in bed.
So yule dem ndo alifanya ukakuwa na bibi.
Ukakuja kunijaribu.
So
Ukasema tu aje ukuje kutembelea kijana.
By the way, I remember very well. Mimi ndo niliwapikiaga kuku.
yeah, Lama alitupikia.
Kuku.
Lama akaenda akatubaia hiyo kitu ya kupima.
Nilipika kuku.
Johncena aliniuliza
Niliwabaia.
Ukanunua HIV
Mimi ndo
tunatumia CD ama tunatumia hiyo kit.
AIDS kits. HIV kits.
HIV kids. So mimi mnataka uniweke kwenye jamani, tuko kwa kamera.
Ukaleta. Hata sikuwa na
Tuko kwa kamera bro. Anyway, nikamwambia
Lama.
tuko kwa kamera, hata sikuwa nakumbuka.
test kits tuko. Aki.
Wallahi, kumbe tuna record.
Tuendelee.
Ehe, tukakuja.
Kwa test kits. So mimi ndo nileta, hapana, Johncena ananiambia aje?
Lama aliendea.
Wewe fanya hivi. Wewe enda hizo vitu.
Nikamwambia enda chukua hizo vitu kisirisiri hata hukujua.
Ende. But aliuliza.
Uliuliza kama tunatumia
Nilikuuliza.
Na uzuri wangu mimi I was very jovial, si ndio?
CD. Ya ulikuwa jovial sana. Johncena anauliza kama tunatumia CD ama tunatumia tupime.
Kwa hivyo tulikuwa tumepanga unakuja tukulane.
Obviously sasa tungefanya nini
Bana kumbe.
Kwa tulikuwa tumepanga ama
sasa? Hatukuwa tunapanga kulala, kuja tumeet, kuja kwako nijue kwako.
Hapana, ilikuwaje mpaka basi mkasema mnunue hizo vitu?
na mpaka nikakwambia tununue hizo vitu.
Sasa si hiyo the way tunakuja kwa njia ndakaniuliza
Oh,
Oh.
tutatumia.
nilikuwa napima rada, huyu mtu atanipea kweli. Kama umemaliza kuwatch, check part 2 iko hapo pia.